Nguzo, judge number 2, Fatma Ahmed, and judge number 3, Othman Abdallah. Allow me to introduce to the champion from blue corner. This is no one, the heavyweight champion, Kesto Residence. Also, we are much appreciative to Domta Bari Resort and alongside Decotech for this event, and the organization to Mr. Dario, the Vice President of J Boxing Promotion, Mari Max Kuga, MMA champion from Frankfurt, Germany. As we are live through by Spice Media, ZBC, as you can get us in media underscore Zanzibar. All coverage for this event you can watch on that areas. The referee is red.
Promoter ngapi? Sawa. Sawa. Sita. Okay?
Ni pambano hilo katika usiku wa boxing ameandaliwa na J Boxing, na pambano hilo ni pambano la sita kwa usiku huu wa Boxing in Paradise, ambapo pambano hilo linamkutanisha Dickson Mwakisopile huyo hapo ambaye unamuona hapo vizuri kabisa, Mnyakyusa ni Wanyakyusa hawa Mwakisopile hao, Wanyakyusa watu wa Mbeya huko. Mwakisopile ni jitu kule kwenye tunapenda kwenye mambo ya mpira wa miguu tunapenda kutumia sana kusema kwamba ni jitu. Yeye amevaa bukta ya rangi nyeupe kwa weusi, akiwa amevalia ring boot nyeupe, lakini pia vile vile na akiwa kwa upande wa Farid Hassan Farid amevalia bukta nyekundu kwa weupe akiwa na ring boot nyeusi, lakini pia vile vile akiwa na gloves nyeusi, ambapo hilo ni pambano katika Dickson Mwakisopile pamoja na Hassan Farid, pambano la round 6 kabisa, na referees katika pambano hilo ni Abdallah Mpemba ndiye referees katika pambano hilo, na moja kwa moja kabisa tunaona kabisa anaonekana ni mtu ambaye anajiamini vya kutosha kabisa. Chini amemwangusha kabisa. Moja kwa moja 4 5 6, hawezi tena kuendelea. Raundi ya kwanza kabisa ya kuhesabiwa 7, ameshindwa kuhesabiwa 8 kwa upande wake, 9 vipi, anaulizwa na referees vipi, ameshindwa kuendelea. Jitu la mtumba limefanya yake.
Wasira, raundi ya kwanza cruiserweight na Mwakisopile amemfundisha kwamba sisi kule kwetu Mbeya tunakula mchele lakini pia kuna viazi na lakini wakati bondia alikuwa ameshaenda chini hakupaswa kumpiga tena ngumi nyingine. Yaani mpinzani anapokuwa chini alikuwa tayari kashaenda chini, ilikuwa ni pale pale, na alichotakiwa kufanya ni kurudi kwenye neutral corner, na kama ambavyo mwamuzi anahesabu kwa ajili pia ya kumkinga. Ngumi ilishampeleka chini, lakini amemuongezea nyingine ambayo ni right uppercut. Akatishwa, akajaa, akaguswa kidogo, akapigwa uppercut. Goti tayari lilikuwa lishakuwa chini. Ya, kwa hiyo kiungo chochote cha bondia isipokuwa miguu yake kikigusa chini, basi anatakiwa kuhesabiwa.
Why?
Dickson Mwakisopile Mnyakyusa wa Mbeya huyu amefanya yake kabisa. Haya, pambano hili limenikumbusha pambano la mwanzo kabisa ambalo liwakutanisha Michael. Ndivyo hivi hivi ambavyo pia tunashuhudia Dickson Mwakisopile alichokifanya ndicho kile kile ambacho tulikishuhudia kwa Michael Kulwa ambacho amekifanya kwa.